Basi tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu, wote waliozaliwa upya katika Kristo ukawafanya kuwa uzao mteule na ukuhani wa kifalme, utujalie kutaka na kuweza kutenda unachoamuru, ili watu walioitwa kushiriki umilele wawe kitu kimoja kwa imani ya mioyo na kwa matendo ya uchaji. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Ezekiel. Bwana Mungu asema hivi: Tazameni, nawaondoa wana wa Israeli kutoka mataifa waliokoenda, na nitawakusanya kutoka pande zote na kuwarudisha katika nchi yao. Nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi yangu, na juu ya milima ya Israeli mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote. Hawatakuwa tena mataifa mawili, wala hatawagawanyika tena katika falme mbili. Hawatajichafua tena kwa sanamu yao na kwa machukizo yao na dhambi zao zote. Nitawaokoa.
Ile nchi waliomoka baba zao. Watakaa humu wenye na watoto wao na wana wanao wa milele. Naye mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme wao milele. Nitafunga agano la amani pamoja nao, litakuwa agano la milele. Nami nitawazidisha na
Kumtazama Maria, waliona aliyoyafanya Yesu, yaani ishara ya ufufuko wa Lazaro, wakamwamini. Lakini wengine wao wakaenda kwa Mafarisayo wakawaambia alivyoyafanya. Hapo makuhani wakuu na Mafarisayo wakaitisha baraza kuu, wakasema, tufanye nini? Mtu huyu hufanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, watu wote watamsadiki, na Warumi watakuja kunyakua ardhi yetu na taifa letu. Mmoja wao Kayafa, kuhani mkuu kwa mwaka ule, akawaambia, hamuelewi mambo, mnakosa kuona ya kwamba yafaa zaidi mtu mmoja afe kwa ajili ya watu kuliko taifa lote liangamizwe. Maneno hayo hakuyasema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu wa mwaka ule. Kwa hiyo alijaliwa kutabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa, wala sio kwa ajili ya taifa hilo tu, bali kwa kuwakusanya pia watoto wa Mungu waliotawanyika. Basi tangu siku ile walinuia kumuua. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena wazi wazi kati ya Wayahudi, bali toka kwao alikwenda katika mji wa Efraimu, katika nchi iliyopakana na jangwa, akakaa huko pamoja na wafuasi wake. Pasaka ya Wayahudi ilikaribia, na watu wengi kutoka mashambani walipanda kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wajitakase. Nao wakamtafuta Yesu. Walisimama hekaluni wakisemezana, mnaonaje? Atakuja kwa sikukuu hii au sio? Injili ya Bwana.
Bwana anatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Wamisionari wa matumaini, wamisionari wa matumaini, pamoja katika sala na PMC, wamisionari wa matumaini. Twende kazi. PMC, wamisionari wa matumaini, PMC. Shukrani kwake Mungu Mwenyezi tuleta pamoja hapa siku hii ya leo ili tuweze kumkaribia, na hasa katika kipindi hiki maalum, kipindi cha Kwaresima, hata ikiwa tunafikia karibu mwisho wake, bado tunajipata katika kipindi hiki cha Kwaresima, wakati ambapo tunamwomba Mungu Baba, usiwe mbali nasi, usiwe watoto. Bwana Mungu, usiwe mbali nasi. Do not be away from us. Na Bwana Mungu pia anatuambia unirudie, unirudie, tuwe kitu kimoja, tuwe familia Moja. Tunajua ya kwamba kitu ambacho kinatutenga, kinatufanya tuwe mbali na Mungu ni maovu yetu na dhambi zetu. Na kipindi hiki kinatusaidia sana kutenda mambo yote ili tupate kumrudia Mungu aliye mchungaji wetu, ili tuwe kundi lake, tuwe kitu kimoja, familia moja ya Mungu. Na tunaalikwa ili kwa njia tatu sisi sote, watoto, vijana, kina mama, kina baba, waamini wote wapate kuchukua nafasi hii ya kipekee ya kusali zaidi. Watoto kusali, kusali, kuomba zaidi. Kwa maana yule aliye rafiki yetu Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa mtu wa maombi. Wakati mwingine hata usiku kucha anazungumza na Baba yake. Na mara nyingi akachukua nafasi ya kipekee, time of silence in prayer, time with God. Kipindi hiki kinatukumbusha umuhimu wa maombi, umuhimu wa sala maishani mwetu. Wana PMC huomba, wana PMC husali, mnasali? Wangapi wanasali? Wangapi wanaomba kweli kweli? Mikono juu nione. Makofi kwa PMC. Hata mko na rosari, rosari za PMC. Mara kwa mara wengi wenu wananiletea rosari. Askofu, bariki rosari hii. Hata nikwambia imebarikiwa. Hapana, ongeza kidogo. Mnasali ni muhimu mno katika maisha yetu. Kujifunza jinsi ya kuzungumza na Mungu, kumzungumzia Mungu aliye Baba yetu, aliyetupenda na aliyetupa zawadi kubwa ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, rafiki yetu na ndugu yetu, atuonyeshe njia ya wokovu. Sala, sala sio kwa ajili yetu peke yetu, bali kwa ajili ya wote wapate kumtambua Mungu.
Na mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Kujiombea na kuwaombea wenzetu. Watoto mpo kweli? Ndio hiyo. Ndio hiyo. Sasa njia ya pili nawakumbusha hata leo katika kipindi hiki ni njia ya kufunga, kujinyima. Wangapi bado wanakula tamutamu? Wangapi? Na keki? Oh, kujinyima, kufunga. Ikiwa unapenda mandazi sana, nasema wakati huu sitakula hata ndazi moja. Ikiwa unapenda switi sana, unasema hapana, ninajinyima kwa ajili yangu na ya wenzetu na kunisaidia kuweka kando pesa zile niweze kuwasaidia wengine. Kujinyima, kufunga ili roho zetu zipate chakula cha kiroho. Wakati wa kula kidogo, hata watoto wabidi kula kiasi tu. Kujinyima, kujinyima. Ndiyo, ninyi hamna jukumu la kufunga kwa kuwa bado ni wadogo, lakini kujinyima ndiyo mnajifunza. Hata mnapokula mnamesha ili tupate kulisha zaidi roho zetu, tupate kusoma zaidi neno lake Mungu Mwenyezi, ili tupate kuendea zaidi misa takatifu na sakramenti zingine, tupate kulisha mioyo yetu na roho zetu. Na kwa kutoka kwa kujinyima, njia ya tatu ni kutenda matendo ya huruma, yani kuwasaidia wahitaji. Watoto wangapi wamewaona wahitaji karibu nao? Mmewaona wahitaji? The needy. Nani? Beba mkono nione.
Wahitaji wako kila wakati na kila mahali. Na ninyi kama Friends of Jesus, there is a way through your teams that you make contributions to be taken to other places to help in the work of evangelization. Because the greatest need is the need of the spiritual life. Then there are those who may lack food, may lack clothing, may lack books. But the first reason is to help in the work ya kueneza Injili popote. Kumbukeni ya kwamba there are places where children cannot gather like this and have mass. Maybe because of war or because of transport or lack of priests. Kwa hivyo mchango wenu unasaidia sana ili kueneza Injili iendelee mbele. Na kuna nafasi nyingi tunazo ambazo Mungu anatupa ili tuweze pia kumsaidia kulinda hilo kundi lake. Kwa maana Mungu ni Mungu wa matumaini. Even when man and woman sinned, did not condemn them to death, gave them hope. Waisraeli walipokuwa utumwani, aliwaokoa kwa mkono wa Musa. Na hata walipoingia katika utumwani wa pili kwa vinywa vya manabii, akawapa matumaini. I will restore you. I will make you my people again. Kundi langu, kundi langu, watu wangu. He never gives hope on his people. He never gives hope on us. Never gives up hope. Ni Mungu wa matumaini anayetupa matumaini maishani mwetu. Alipofika hapa duniani, mwanaye wa pekee Yesu Kristo akawapa wenye dhambi matumaini, akawafifia hata wale waliokuwa wamekufa kama Lazaro, akawapa Matumaini ya kuishi tena. God is a God of hope. God who loves us unconditionally. A God who always sees something good in us because He created us. Tunaposema ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu ni kwa sababu tunaelewa ya kwamba sisi ni kundi lake na hawezi kukata tamaa juu yetu. Lakini inatubidi kumrudia, inatubidi kutubu dhambi zetu, inatubidi pia kuwa watu wa matumaini kwake na kwa wenzetu. Na kwa kuwa kwa maombi, kwa kujitolea, kwa kujinyima kwenu na kuwasaidia wengine, ninyi kweli mmealikwa kuwa wamisionari wa matumaini, ili wengine pia waweze kuonja haya matumaini ya Mungu. Ukimwona mtoto mwenzako amegonjeka, unamwambia nini? If you see a fellow child who is sick, what do you tell him or her? How do you behave around him? Unamwelezea jambo la matumaini? Una report ili apate matibabu. Na muhimu zaidi, unasali naye, unaomba naye ili asiwe na shaka sana. Do you pray with that sick fellow child? Ukimwona mtoto mwenzako amehuzunika, sad, sad, ameweka mkono wapi? Kwa eh? Ako sad. Kwa kuwa wewe ni misionari wa matumaini, unamtendea nini? Unamwendea, unamuongelesha apate furaha tena, atapate kuopen up na kukuambia yale yote yanayomhuzunisha. Don't pass by a sad child.
Ask him or her to share what is going on. Na ufunguo ni kutaja jina la Mungu. Sema mimi niko tayari kuomba nawe, kusali ili Mwenyezi Mungu akuguse. Share your faith. Share your faith with such a child, and that will give that fellow child hope. Ukimwona mtoto, whether you know him or her or not, akisema ya kwamba I'm not loved, I'm rejected, I'm neglected. Kwa kuwa wewe ni misionari wa matumaini, usiseme mimi ni mtoto tu. Wewe ni misionari, rafiki wa kipekee ya Bwana wetu Yesu Kristo. Umkaribie, umtie moyo, umtie moyo. Do not pass by. God has given you the spirit of hope arising from your faith and your love of God. Share this gift like lights. Next Saturday night, we'll have the Easter Vigil. Na tutaingia kanisani in darkness, total darkness. The only light is the light of Christ. The light coming from an Easter candle. And then, once we are in, everybody lights their candles from the light of Christ. Few people do it in fact, alafu wanasambaza nuru ya Kristo. And the church that was dark, na kuna total darkness inakuwa full of light because everybody lit the light of the other. It's beautiful. Mkiwa na nafasi, tafadhali himiza ni usiku of all nights. Ujionee vile mwanga wa Kristo unaangaza watu wote kutokana na kusambazana hiyo nuru. Tukiwa wamisionari wa matumaini, tusambaze matumaini yetu kwa wenzetu, hasa wakati wanao anxious, wakati ambao wanajifeel neglected na unloved, sad, wakiwa na mahitaji mbalimbali, Tumaini kutoka kwa Mungu. Maana ni muhimu sana kutaja jina lake Mungu katika hali yote. Basi muombe Mwenyezi Mungu katika misa hii takatifu atutie moyo sisi wenyewe ili tupate nguvu pia ya kuwatia wenzetu moyo, watoto wenzetu moyo, wasife moyo hata wakiwa na changamoto ya aina gani. Tumuombe Mwenyezi Mungu aliyetulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake, tusiende mbali naye, tubaki naye, baki katika nyumba yake, atulinde mtu yeyote asitufanyia mabaya. Those who insult children, those who beat up children, those who assault children, those who abuse children, those who want to keep children away from Christ. Na Yesu alisema nini? Wacheni watoto waje kwangu. You are Christ's preference. He takes special care of you. Tumuombe Mungu awalinde, amlinde kila mmoja wenu. You should not fall into any of those hands. And even when you do, do not keep quiet. Report and never lose hope in God. Despite whatever may have happened to you, God always gives us another chance. Anatupa nafasi mpya kila wakati. Lakini tunamuomba awalinde kwa njia ya pekee from any predators. Watoto wawe kundi la kipekee la Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunaposherehekea mwaka huu wa mahujaji wa matumaini, na kwetu wana PMC wa misionari wa matumaini, Mwenyezi Mungu atujazie matumaini mioyoni mwetu. When you walk, when you speak, whatever you do, do it like somebody who has hope and confidence in God that no one and nothing can take away from you. Encourage others to do this. Wale wenzenu pengine ambao hawajabatizwa ama hawajapewa sakramenti ya kipaimara, Ambao hawajaonja utamu wa Kristu katika Ekaristi Takatifu. Sisi kama wamisionari tuwakaribie, tuwape neno la matumaini, waje karibu na Kristu katika sakramenti, katika sakramenti. Na Bwana Mungu azidi kuwapenda na kuwalinda, kwa kuwa yeye ndiye mchungaji wetu, na kwa njia ya pekee mchungaji wa ninyi wadogo. Tumsifuni Yesu Kristo. Tumsifuni Yesu Kristo. Tumsifuni Yesu Kristo. Tumsifuni Yesu Kristo. PMC, wamisionari wa PMC, misionari wa matumaini. Hosana.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa njia ya mateso ya mwanao yaletayo wokovu, ulimwengu wote umejifunza kukiri adhama yako, wakati nguvu ya ajabu ya msalaba kudhihirisha hukumu ya ulimwengu na mamlaka ya msulubiwa. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Kutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kupendezwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wako Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarishia katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu John, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana mtukufu, tunakuomba kwa unyenyekevu utushirikishe umungu wako kama unavyotuvisha mwili na damu takatifu ya mwanao anayeishi na kutawala daima na milele. We may not know exactly what we are doing, what we are contributing to the lives of these young ones. We may not know exactly. But the truth is, we are not only teaching them the Word of God, but also giving them values that will guide them in days to come. It's tremendous. May the Lord God bless every effort that you put into working closely with them, together with our catechists who are dedicated in serving God's people, especially in catechesis. And that's what makes the church and keeps the church alive as catechesis draws us to the table of God, the table of the Word, the table of the Eucharist. Asanteni sana. Twasema, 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 hakuna, hakuna, hakuna. Twasema, twasema, twasema.
Jana na mmoja wao ako hapa nasi kutoka South Sudan, Father Moses, ili wapate neema zake Mwenyezi Mungu na kuishi pamoja nasi kwa njia inayofaa, kwa imani, kwa matumaini na kwa mapendo. Salamu Maria. Ubarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Basi tunawatakieni kila la heri na Pasaka njema, Pasaka yenye furaha, Pasaka yenye amani, Pasaka yenye neema za Mungu. Bwana Mungu awe nanyi. Tafadhali inamisheni vichwa vyenu. Mungu Baba wa rehema, ambaye amewapeni mfano wa mapendo kwa mateso ya mwanaye pekee, awajalie ili kwa kumtumikia Mungu na watu mpokee zawadi isiyo na kifani ya baraka yake. Ninyi mnaoamini kwamba kwa kifo chake amewaepusha na kifo cha milele, mjaliwe zawadi ya uzima wa milele. Kwa vile mnaofuata mfano wa unyenyekevu wake, mjaliwe kushiriki ufufuko wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Tafadhali, tafadhali tusisahau kuwashukuru na kuwapongeza wanakwaya wa leo, wanakwaya.
So tukitoka nje tutakuwa pia na group photo kwa ajili ya ukumbusho. Tutaelekea hapo nje tupigwe picha ya pamoja. Wimbo wa mwisho.